Abdurrahman kwa sasa naarifu zaidi kutoka Garissa. Faisal, hebu tueleze ni yapi yanayojiri kwa hivi sasa kutokana na masala ya kuandika walimu kazi zaidi ya 1000.
Na wataalamu wameikaribisha shughuli ya tume ya TSC kuajiri zaidi ya walimu 1000 katika eneo nzima la Kaskazini Mashariki. Manake unavyojua eneo hili la Kaskazini Mashariki imeweza kupigwa na utovu wa usalama, ndivyo walimu wengi wameweza kuhama sehemu hii na wanafunzi kubaki bila walimu kwa muda mrefu. Takriban mwaka 2020 kumekuwa na tishio ya usalama katika eneo nzima la Kaskazini Mashariki. Kumekuwa na tukio la kigaidi lililofanyika katika eneo la Saredha pamoja na eneo la Kamudhi ambapo zaidi ya walimu watatu wameweza kupoteza maisha yao, hali ambayo imesababisha takriban zaidi ya walimu 800 kuhama eneo nzima la Kaskazini Mashariki na wanafunzi kubaki bila walimu. Katika kaunti ya Garissa ni kukumbusha tu ni kwamba zaidi ya shule 20 iko tu na mwalimu mkuu na hakuna walimu wengine ambao wameweza kuajiriwa na wanafunzi kupata masomo yao kama kawaida jinsi wanafunzi wengine katika sehemu zingine za nchi wanavyopata. Nimeweza kuzungumza na katibu wa KNUT Abdirizak Hussein na ameweza kutueleza haya kuhusiana na maoni yake nzima kuhusu TSC kuajiri zaidi ya walimu 1000 katika eneo nzima la Kaskazini Mashariki. Hebu tusikize.
Unaweza pata kuona kwamba kuna shule karibu 200 katika kaunti ya Garissa ambayo iko na mwalimu mkuu peke yake, na ni shule ambayo utakuja kuona ni shule kuanzia darasa la kwanza hadi la nane ni mwalimu mkuu peke yake ako huko. Kwa hivyo tukipata hawa walimu itakuwa ni furaha kubwa sana na itatupunguzia uzito. Bali na hayo, ningependa kuwahisi watu ambao inawahusu elimu yote, wananchi, wanasiasa, security, kila mmoja wetu ni jukumu letu kuhakikisha kwamba walimu wetu wako na usalama. Hiyo nikisema hivyo si eti kwa serikali peke yake, hata wananchi wafaa wapashe habari wakisikia kwamba kuna shida yote ambayo inatokea. Tume la ajili ya walimu ningewaomba shida ikitokezea, tafadhali sana msichukue jukumu la kufanya vitendo peke yenu, manake kuna wahusika wengi, kuna security, kuna provincial administration, kuna union, kuna Ministry of Education. Tafadhali sana hakikisha kwamba shida ikifikia tuje pamoja, tuangalie mwelekeo wetu iko wapi.
Naam, huyo tu alikuwa ni katibu mkuu wa KNUT Abdirizak Hussein, kaunti ya Garissa. Yote tisa ni kwamba jukumu inatakana kwa asasi husika wawajibike pamoja na wakazi kuhakikisha na wadau katika sekta ya elimu kuhakikisha kwa usalama ya walimu hawa inalindwa vilivyo na wanafunzi wapate walimu ya kutosha ili waweze kupata elimu bora katika eneo nzima la Kaskazini Mashariki. Ni taarifa ambalo tutalifuata, tutaweza kuzungumza na wataalamu na wadau husika kuhusiana na maoni yao kuhusu ajira hii, maanake wanasema walimu wengi wanakuja kutafuta ajira sehemu hii ya Kaskazini Mashariki, na pindi tu utovu wa usalama unavyotokezea wote wanahama. Hiyo ndio wanasema TSC waweze kuweka mkakati kabambe kuhakikisha kuwa walimu hawa wanapofika usalama yao pia inadumishwa na wanaendelea kuhudumu katika eneo nzima la Kaskazini Mashariki ili wanafunzi wapate elimu bora zaidi. Kutoka sasa hapa sina la ziada na kuregesha tu studio ni Rashid Nalulu.
Naam, shukran sana Faisal Abdurrahman kwa taarifa hiyo.